Sasa naomba tuimalize kwa amani, kwa utulivu na kwa kila mtu kupata haki inayomstahili.
Wataalamu kesho watakuja kwenye kijiji hiki cha Igurwa kuwaonyesha mipaka. Sitegemei kumuona mwananchi yoyote atakayeendelea kuhamasisha migogoro, kuhamasisha ugomvi au kuleta chokochoko kwenye kijiji baada ya kikao changu cha leo.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mkuu wa wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, Julius Kalanga Laizer, ametatua mgogoro wa ardhi baina ya kijiji cha Igurwa kata Igurwa na mwananchi mmoja uliodumu kwa miaka 10 na kurudisha hekari 289 za kijiji hicho. Akizungumza katika mkutano wa hadhara kijijini hapo, Kalanga amewataka viongozi pamoja na wananchi kufuata taratibu za uuzaji na utoaji wa ardhi, ikiwemo kuwa na hati miliki ya ardhi husika pamoja na kuidhinishwa na mkutano wa kijiji kwa ardhi ya kijiji. Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka viongozi wilayani humo kutotumia madaraka yao kuwanyanyasa wananchi na kuanzisha migogoro na kutangaza kiama kwa yeyote atakayeanzisha mgogoro mwingine baada ya kikao hicho. Awali akitoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo, afisa ardhi wilaya Karagwe Bwana Alex Jafet Mpunji amesema mwananchi huyo Salvatori Karabamu aliuziwa hekari 351 mali ya kijiji na wananchi 9 kinyume cha sheria. Hivyo baada ya maridhiano mwananchi huyo amebakiza hekari 59 na hekari 289.98 zimerudi kwenye kijiji. Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Igurwa, akizungumza kwa niaba yao, Elizabeth Damian amemshukuru mkuu wa wilaya kwa namna alivyotatua mgogoro huo kwa njia ya maridhiano na kuomba kuendelea kutumia njia hiyo ili kupunguza kesi mahakamani na kutotumia muda mrefu. Mgogoro baina ya uongozi wa kijiji cha Igurwa na mwananchi huyo ulianza mwaka 2016 baada ya uongozi huo kudai ardhi hiyo aliyouziwa kinyume cha sheria. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Leo tuko kwenye maridhiano, makubaliano ili kuondoa mgogoro, na aliandika barua mimi mwenyewe kwenye mahakama. Nina uwezo wa kuendelea, lakini niliacha, maana hainisaidii na iwasaidii wananchi, na bahati nzuri ukaikubali. Sasa naomba tuimalize kwa amani, kwa utulivu na kwa kila mtu kupata haki inayomstahili.
Sema zile 9 abaki na eneo lake ambalo alishapewa hati na mamlaka nyingine. Ikaja sasa kwenye hizi hekari zingine 351. Changamoto ikaja, mamlaka ya kijiji kwa mujibu wa sheria, hata kama wanampenda Karabamu kiasi gani, hawawezi kuzidi hekari 50. Ndio sisi tukasema tumpe hekari ngapi? 50, ambayo ndio mamlaka ya mwisho wa mkutano mkuu wa nini? Wa kijiji.
Bado naendelea kuomba tu kwamba tuwe na maridhiano, na nimeandika kwa barua kwamba kwenye eneo hilo la hekari 300 na wala sina haja ya kwamba nizichukue zote. Nikawa nimeleta ombi tu kwamba kwenye eka 50 nilizokubaliwa niongezewe zingine 40 ziwe 100, eka 90 tu.
50 ziwepo na zile 9 inakuwa 59.
Sawa. 9
Sawa, hizo zingine unazotaka nyongeza upeleke kwenye serikali ya nini?
Ya kijiji.
Ya kijiji, wakajadili, alafu waone watakachokusaidia, kwa sababu ziko ndani ya uwezo wao.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tumekubaliana kumaliza mgogoro huo kwa namna hiyo. Si tumeelewana jamani? Pigeni makofi. Baada ya maridhiano haya na makubaliano ya kumaliza mgogoro huu kwa kujadiliana, wataalamu kesho watakuja kwenye kijiji hiki cha Igurwa kuwaonyesha mipaka. Sitegemei kumuona mwananchi yoyote atakayeendelea kuhamasisha migogoro, kuhamasisha ugomvi au kuleta chokochoko kwenye kijiji baada ya kikao changu cha leo.
Kama katekista nilivyoona, nimependezwa sana.
Haki. Na sisi sasa hivi ni miongoni mwa chama tunayefuatilia hiyo haki. Simamieni haki, nao wapate nafasi ya kuchagua watu wao,
Utaratibu huu umetusaidia sana sisi wananchi au sisi viongozi wa kiroho.
na mambo yenu yaendelee baada ya uchaguzi.
Tumeona mwanga mahali ulipo.
Msikuvurugie kata, msikuvurugie kijiji.
Watu wote kama wangelikuwa wanafanya kama mwenyekiti DC wetu alivyokuja kwa hali ya maridhiano bila gharama
Baada ya kutoka tofauti za CCM kesho kutwa, tunayo kazi kubwa na rais na serikali yetu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Tunataka tumalize uchaguzi wa chama, twende kwenye uchaguzi
yoyote, mambo yote yangelikuwa yanakwenda sawa.